Mimi ni Elizabeth Lema, naturopathic doctor kutoka CORNWELL Tanzania, na hapa niko kukuonyesha jinsi ya kutumia product yetu ya Coviformula. Tuna product ya Coviformula kwa ajili ya mafua, pneumonia, yani matatizo yote ya homa ya mapafu na kifua, kikohozi kikavu na mambo yote yanayoambatana na mfumo wa hewa, yani respiratory system. Na nitakuonyesha jinsi ambavyo hii product inaweza kutumika. Ni natural kabisa, ni imetengenezwa kutokana na mimea ya Kitanzania. Fuatana nami ninapokuonyesha. Kitu cha kwanza, unatakiwa uwe na jagi au na sufuria ya kuchemsha maji. Kitu cha pili, unatakiwa uwe na kikombe na kijiko cha chai kwa ajili ya kupima. Kitu cha tatu, unatakiwa uwe na dawa yako ambayo tayari umeshainunua. Hii product ni dawa ya asili. Inaweza kutumika na watu wote kasoro mama mjamzito hawezi kutumia, na kama unatumia dawa za maambukizi yani antibiotic, unashauriwa umalize kwanza antibiotic ndio utumie hii dawa, usichanganye, kwa sababu yenyewe pia ina nguvu sana, inaweza kusababisha ile dawa yako ikawa overdose. Kwa hiyo zingatia, mama mjamzito hawezi kutumia hii dawa. Kwa hiyo tunaweka maji kwenye jagi. Unahitaji tu kikombe kimoja kwa ajili ya mtu mmoja. Tukishaweka maji kwenye jagi tunachemsha. Kwa hiyo tutasubiri maji yetu yachemke. Maji yetu yameshachemka, kama unavyoona maji yanachemka hapo. Sasa tunachukua product yetu, iko seal kabisa, Coviformula Herbal Medicine. Naamini unaweza ukaisoma. Kama utaisoma nitakuwekea picha hapo pembeni, pia unaweza ukaiona vizuri. Na ukishaichukua iko sealed, unatoa seal kama hivyo. Ikiwa imeshatolewa seal na haujui aliyeitoa, tafadhali usiitumie kwa usalama wako. Unafungua ndani, pia iko sealed kwenye kifaa kingine ambacho kinasaidia usalama zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatoa kama hivyo. Unachukua mkasi wako taratibu, unakata kiasi kidogo sehemu ambayo kijiko kinaweza kuingia. Kata vizuri kuhakikisha kwamba unapata sehemu ya kuweka kijiko cha chai vizuri. Ukishakata umepata sehemu nzuri ya kuweka kijiko cha chai. Unachukua kijiko chako, samahani natumia mkono wa kushoto. Chukua kijiko chako, unachukua tu kidogo. Unaona? Hii ni flat, haijajaa, iko kabisa kidogo, flat spoon. Unaweka kwenye kikombe, unarudishia dawa yako vizuri, unahakikisha haingizi hewa. Rudishia taratibu. Na humu ndani kuna jinsi ambavyo tumeweka vizuri kuhakikisha usalama. Unarudisha kwenye kopo lako, unafunika vizuri ili isipate hewa. Ukishafunika, unamimina maji kwenye kile kikombe ulichoweka dawa. Baada ya kumimina maji, utaona ni dawa kwenye maji. Unaiona ilivyo, iko fresh kabisa, ina harufu fulani kabisa, unaisikia hii ni dawa vile inavyotoa harufu. Hii ni dawa ya asili, haijachanganywa chochote. Baada ya hapo, unaendelea kuikoroga kwa dakika kidogo ipoe, kwa sababu ina moto na yenyewe kwa sababu ni chungu kidogo, ni vizuri ukainywa ikiwa imepoa kidogo. Wakati tunasubiri dawa yetu ipoe kidogo na itulie, pia tuna Coviformula kwa mfumo wa vidonge. Kwa wale ambao hawaumwi wanataka tu kujenga kinga ya mwili, ninashauri sana, pamoja unaweza ukatumia hii ya unga, lakini kama utaona ni chungu na inakusumbua, unaweza ukapata ya capsules, ambapo unameza vidonge viwili asubuhi, viwili jioni kama kinga, na hii itakusaidia sana kujenga kinga yako ya mwili na kuimarisha mfumo wako wa mapafu na mfumo mzima wa hewa. Kwa kama hauumwi, hauna mafua, hauna kikohozi, huna homa ya mapafu na unahitaji kutumia kinga, tafadhali sana wasiliana na sisi tukupatie ambayo ni ya vidonge na ni rahisi kumeza. Jua kwamba hii ya maji inaweza ikawa ngumu kidogo wakati ambapo haumwi na ni chungu, lakini kwa wale ambao wanaumwa, akishaandaa hii ya maji na tayari labda umebana na kifua, una mafua, naomba kila baada ya masaa 2 utakunywa kitu kikombe kama hivi mpaka kifua kitakapoachia Na mafua yatakavyokata. Tuna expect ndani ya masaa 12 mafua na kifua kinakuwa kimeachia, baada ya kufanya kitu kinaitwa Vevo Research, kwa sababu hii dawa tumetengeneza mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hiyo baada ya kutumia hii dawa ndani ya masaa 12, masaa mawili mawili, na umebana kifua, tunategemea mpaka saa 12 utakuwa kifua kimeachia. Kwa maana kwamba kama kifua bado hakijaachia, utahitaji mtaalamu au daktari akucheki na kuona nini kinaendelea. Na kwenye maboksi yote ya dawa tumeweka namba zetu za simu. Kwa hiyo kama utakuwa na jambo lolote ambalo unaona si la kawaida na unatumia dawa na bado hupati relief, tafadhali wasiliana nasi, tutakushauri kitaalamu. Dawa yetu iko tayari, imeshatulia, sasa ni kunywa. Wow. It is serious. Kwa hiyo unaendelea kunywa taratibu, unahitaji kunywa haraka haraka. Unakunywa taratibu mpaka itakapoisha. Kama ni jioni umetulia sebuleni kwako, unaweza ukanywa taratibu. Kumbuka kwamba kitu chochote ambacho ni kichungu ukikitumia zaidi ya mara moja, receptors za mwili wako zikishakikubali, ule uchungu hautakuwa tena mkali. Kwa hiyo nasikia watu wengi wakinipigia simu sema dawa ni chungu sana. Of course, kwa sababu wewe umezoea vitu vitamu, ukinywa kitu kichungu utasikia. Lakini katika vitu ambavyo tunakwama na vitu ambavyo vinatusumbua kwenye afya zetu ni kutokubalance vitu vitamu na vichungu, bitter and sweet, dark and light. Katika afya usipo balance bitter na sweet, una hatari ya kupata ugonjwa. Kwa hiyo hii dawa itatusaidia pia katika kubalance vitu vitamu na vichungu ili miili yetu iweze kuwa alkaline, na ukiwa alkaline magonjwa hayatakaa ndani ya mwili wako. Karibu sana. Asante kwa kutufuatilia na endelea kushare na marafiki zako. Karibu.